Naibu Waziri wa Uvuvi na Mifugo Abdalla Ulega amekamata jumla ya tani 11 za samaki wachanga na wazazi katika soko la samaki la kimataifa Mwaloni-Kirumba baada ya kufanya ziara ya kushtukiza jijini Mwanza Desemba 15. Naibu ameshuhudia shehena hizo ambazo zilikuwa zinatarajiwa kusafirishwa kwenda maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kutumia kibali cha udanganyifu kilichoonyesha samaki hao wanapelekwa Tunduru mkoani Ruvuma.
Biashara wa hapa Mwaloni Mwanza, mnatakiwa mseme kwamba bwana, hawa samaki wewe unadanganya kwamba wanakwenda Tunduru. Sio kweli, hawa wanakwenda Kongo. Tunataka hela ya nchi yetu, mrabaha wa nchi yetu uingie hapa. Hapo ndo tutakuwa tumemuunga mkono rais wetu kwa vitendo, na ndo tutakwenda kusomesha watoto wetu, na ndo nchi itapata maendeleo.
Aidha, kufuatia mvutano wa maelezo kati ya maafisa uvuvi wa halmashauri ya wilaya Ilemela na maafisa wa serikali kuu kwamba wanatoa vibali vya kusafirisha samaki, naibu waziri amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ilemela John Wanga na kaimu afisa mfawidhi usimamizi wa rasilimali za uvuvi kanda ya Victoria Radhimina Mbilinyi kuwachukulia hatua za kinidhamu ikiwemo kuwaondoa maafisa hao wa idara zote mbili kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Mkurugenzi, maafisa wako wote wa uvuvi wanalalamikiwa hapa kwamba huko wanakotoka inawezekana kwingine sio kwako wewe, lakini pale kwako wewe wanatajwa kwamba wao ni part and parcel ya matatizo haya. Sasa mimi ninafahamu sheria ya uvuvi ya mwaka 2003 inamtaja huyu bwana mkurugenzi hapa, lakini inamtaja mkurugenzi wa uvuvi ambaye yuko chini yangu mimi sasa kama waziri, kama naibu waziri pale wizarani. Yeye ndo anayetoa kusema huyu ni afisa uvuvi na huyu sio afisa uvuvi kwa vigezo. Sasa umesikia wewe mwenyewe kwamba tatizo wameeleza vizuri wafanyabiashara. Sheria ilivyo haina msamaha. Lakini na wewe mkurugenzi, na kuagiza hao maafisa wako uvuvi wanaokaa hapa kila siku hawatoi elimu kwa wafanyabiashara, hawasimamii misingi ya sheria, waondoe, weka watu ambao wanapaswa kufanya kazi hiyo.
Kwa upande wake, mfanyabiashara kutoka nchi jirani ya Kidemokrasia ya Kongo Abdul Hamisi amesema wamekuwa wakinyanyaswa kwa kukamatiwa samaki zao ili hali wanafuata taratibu kwa mujibu wa maafisa uvuvi.
Sisi ni Wakongo, tunatoka Kongo kuja Tanzania, tunaingia kihalali Tanzania. Tumefika sokoni Mwaloni, tunakaa sokoni, tunapana kama ni hela tunapana kwa Watanzania. Haturuhusi kwenda kiwandani, haturuhusi kwenda visiwani. Samaki inavyokuja tunahesabia mchana, wakati maafisa wote wameshakagua mzigo, tunahesabia kwenye jua kali. Huu mzigo uliopo sasa hivi una miezi miwili umekaa chini. Hiyo miezi miwili ingekuwa tena siku mbili, tungesema wanawake yote achukue mzigo, lakini na miezi miwili imeingia, wamekagua mpaka sasa hivi miezi miwili imekaa hapa, tunakaribia kusafirisha mzigo, wamezuia usafirisho, wametuambia hiyo sentimita ambazo zimefika ndio hizo hizo. Tumemlilia, tumemuonesha kila chochote kinachohitajika kwa sisi, hajatusikia kwa yoyote. Na hiyo anaoongea kama sisi tunafanya kibali cha kwenda Tunduma wakati mzigo unaenda Kongo ni uongo.
Naye mwenzake kutoka Kongo Emmanuel Kitemari ameweka wazi kuhusiana na aina ya bidhaa wanazochukua katika soko hili la Kirumba kwenda nchini mwao.
Mabaki ya samaki. Mabaki ya samaki. Ina maana mzigo mkubwa ambao tunapeleka sio samaki, tunapeleka ndio mabaki ya samaki, yaani panki, tunapeleka mikia, tunapeleka hata na matumbo yako, sample ziko hapo chini. Mheshimiwa, unaweza kwenda kuangalia takataka nyingi ndio tunapeleka kutoka hapa kupeleka Kongo.
Kutoka jijini Mwanza nikiripotia MCL Digital, jina langu Jonathan Musa.